Uoga na hofu kwa baadhi ya watendaji imekuwa ni moja ya changamoto inayopelekea kushindwa kufanya kazi zao ipasavyo, hali inayopelekea kuonekana hawafanyi kazi zao ipasavyo. Wamesema hayo baadhi ya wakaguzi wa ndani wa idara maalum za SMZ kutoka maeneo mbalimbali Unguja walipokutana na waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ Masoud Ali Mohamed ofisini kwake Vuga na kumwelezea changamoto mbalimbali zinazowakwamisha kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Threat ya woga, kwa sababu mimi ni askari, lakini nikiangalia direct merit yangu ni ndogo kwenye uaskari. Inafika pahali unatoa maelekezo, lakini sasa yale maelekezo direct inakuwa ni ngumu kuweza kufanyiwa kazi. Tuliandika sana na tushaandika sana, lakini ripoti mwisho wa siku hazifanyiwi kazi. Dhani kikwazo zaidi ni hicho, kwa sababu tunaenda kwa wakuu wetu wa vikosi, baadhi ya kazi tunaandika, tunafuatilia, tunakutana nao yawekewe, yani afanyiwe kazi, lakini mwisho wa siku hafanyiwi kazi. Na direct tukiangalia sisi kwenye renki za uaskari ni wadogo, mwisho wa siku sawa fani ndio tunarudi. Lakini kwa sasa wakati ukaguzi bado unahitajika, naamini waliopo wenzangu watafanya kazi mzuri, lakini zaidi ilikuwa ni
Ripoti zinakuwepo. Sasa utakuta zile changamoto ambazo mkaguzi anazipata na wao wanatakiwa ndio wamshauri accounting officer kutokana na zile hoja zilizotokea, sasa zinakuwa hazifanyiwi kazi na wakati mwingine zile kamati zenyewe haziko imara, au hata kama zinakuwepo kidogo capacity yao inakuwa ndogo. Hilo moja. Na jingine, katika utendaji wetu wa kazi sisi tunakuwa tunahitaji mashirikiano ya sehemu mbalimbali. Kwanza mashirikiano toka tunapoandaa ule mpango kazi wetu wa ukaguzi. Sasa ikiwa mashirikiano yanakuwa hayapo, inakuwa ni vigumu kufikia malengo. Kama unavyojua za kwamba katika utendaji wetu tunahitaji kwenda field kufuatilia. Sasa hapo imekuwa nako kufika kule na kuzifanya hizo kazi wakati mwingine inakuwa vigumu.
Kitu cha kwanza ni hiyo influence ambayo mimi nimekupa wewe kwa sababu tayari umeionyesha, lakini katika taasisi zetu nyingi sana viongozi wetu ama ambao wanatusimamia wanashindwa kuwa na influence. Kwa hiyo wanashindwa kuwa na influence kwetu sisi, lakini pia inawezekana na hata kwa watu wengine. Kwa hiyo inaleta ugumu katika ufanyaji wetu wa kazi. Mfano mmoja au mfano mdogo ni kwamba, kwa mfano mimi ni auditor, ninahitaji sasa kwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali, kwa maana kutembelea miradi na masuala mengine. Kutafuta usafiri ama una chombo chako kutafuta kuomba mafuta, unaweza kupigwa dandana, ukaambiwa subiri kesho, subiri kesho kutwa, mafuta hatuna. Kwa hiyo hii inaleta ugumu katika kufanya kazi zetu na inaleta ucheleweshwaji wa kazi zetu kufanyika kwa muda mwafaka. Ile kuzungushwa zungushwa hii inapelekea kuzorotesha kazi zetu na kutokufikia malengo ambayo serikali yetu inayotegemea sisi kama ni wakaguzi wa ndani.
Baada ya waziri kusikiliza changamoto hizo, ametumia nafasi hiyo kuwatoa hofu watendaji hao kwa kuambia kuwa anataka kila mtu aheshimu fedha za umma, hivyo wafanye kazi na uoga wauweke pembeni na wasimamie sheria bila kujali cheo cha mtu.
Sio mimi, sio mwingine, hakuna aliye juu ya sheria tulizoziweka. Kafanyeni bila woga. Mimi nitakuwa mgumu sana kukuelewa ukiniambia nilitishwa na mkuu wa wilaya, nilitishwa na komodo, sitakuelewa. Kwa sababu kama ulitishwa, ulitakiwa kuja kuniambia wakati ukitishwa kwamba naendelea na taratibu zangu za ukaguzi, lakini nimepata kitisho kwa mkurugenzi, ameniambia hili usiweke, hili weka, hili ondoa. Ulitakiwa kuja kuniambia. Na ndio maana nimesema nije nizungumze na nyinyi bila hofu, niwatoe hofu. Tunataka kila mtu aheshimu fedha za umma. Cheo chako hakikupi baraka za kuharibu ama kutumia unavyotaka fedha za umma. Kama hayo yalizoeleka, tumesema yafike mwisho. Na ndio maana nimesema mimi na siamini katika ministerial level kwamba kuna mtu ambaye yuko juu ya waziri, ukitoa viongozi wakuu wa serikali wengine. Na ndio maana ujumbe huu nimeuleta mimi mwenyewe. Tunachohitaji ni mashirikiano yenu. Hutahama, hutashushwa cheo, Ikiwa unachokisimamia kiko kwa mujibu wa sheria, tuondoe hofu. Tukipotea wacha tupotee, lakini kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Hilo nilisema niwaambie tu, maana naelewa, nimesema hapa kwamba iko hiyo. Nitaandikaje na aliyefanya ni waziri? Nitaandikaje na aliyefanya ni katibu mkuu? Naandikaje aliyefanya ni mkuu wa mkoa? Naandikaje aliyefanya ni mkuu wa wilaya? Naandikaje aliyenielekeza ni mkurugenzi? Nimesema hayo yafike mwisho. Kwenye eneo hilo hakuna bwana, bwana ni sheria tulizojiwekea.
Aidha, Waziri Masoud amewataka wakaguzi waache kufanya kazi kimazoea, wahakikishe wanafanya kazi zao hadi kwenye rasilimali watu na sio ukaguzi kwenye fedha tu, na kuzitaka ripoti zote zitakapomalizika zifike kwake ili kujiridhisha zaidi.
Ukija kwenye taasisi yako tukajiridhisha kwamba kuna ubadhirifu wa mali ya umma umefanyika, iwe ni wa fedha au rasilimali watu, wewe mkaguzi wa ndani upo na hakuna ripoti ambayo ulituletea, tutajua na wewe ni sehemu yako. Una audit ndani ya JKU, usitishwe na kamanda wa JKU. Fanya wajibu wako kwa mujibu wa sheria. Ilete ripoti ikiwa wazi, itakuweka salama. Unafanya auditing kwenye wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, andika ripoti yako ya ukaguzi wa ndani bila hofu, bila woga. Ukiweka muhali mbele, ukatishwa, ukaogopa, itakuharibu. Ame ule wa kusema nitafanya kutoka kota mpaka kota. Kama kuna matumizi ya rasilimali fedha, kama kuna matumizi ya rasilimali watu, una haki na wajibu wa kufanya auditing na kutuletea taarifa. Na mtakazozifanya zote pamoja na kumpelekea katibu mkuu, hakikishe zinaletwa kwa waziri husika. Na kama mkaguzi wa ndani anaona la, sasa kwa haya yameshakuwa mazito na mimi, unayo nafasi ya kusema mimi kwa yanayoendelea, mimi ni mkaguzi wa KMKM, lakini kwa hali hii sitaweza. Unao nafasi ya kutuambia, tutafanya replacement ya mtu mwingine, lakini hatutakuvumilia wewe ukawa mhalalishaji wa maovu ya rasilimali fedha na rasilimali watu mbele ya macho yako.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.